Kweli katika wilaya ya Temeke madalali hawa ni wengi na ni matapeli wa kutupa. Wengi ni matapeli, wanatapeli wanafunzi, wanatapeli hata watu wazima. Na bahati nzuri, bahati mbaya, wao hawa wapangaji hawaendi hata kuangalia choo kimekaaje. Unapanga nyumba hujaenda hata kuangalia choo kimekaaje. Unakuta vyoo vimejaa, hela imeshachukuliwa imekwenda. Anachukua kwa mpangaji, anachukua kwa mwenye nyumba.
Sisi maono yetu tufikie hatua tuungane, sisi sio washindani. Ukiwa unawaza kwamba kuna mshindani wako unakosea. Hili soko ni kubwa sana na halijaguswa. Kwa wenzetu tunaliangalia kama hii ni virgin market, ni kubwa mno, tunalitekenya sana. Tukifikia hatua ya kukutana sehemu, sisi tuna holi kama hivi, ukienda hapo kampuni fulani ya viwanja pale pale, sasa hapo wateja watakuja na watanunua viwanja katika misingi na utaratibu ambao tunasema a convenient experience kwa wateja wetu.
Mkubwa sana wa kutoa elimu. Wajibu wenu mkubwa sana ni kutoa elimu. Tuna shida ya utoaji wa elimu. Mlizungumza masuala ya kodi za watu wanalipa kodi, lakini ukilipa ile kodi, sidhani kama ile kodi kuna fungu linaingia serikalini, sidhani. Mtu akipewa ile kodi tena akiipokea anatamani mtu mwingine asimuone, atie mfukoni haraka ili aondoke kwenye hilo eneo. Kwa hiyo serikali, kitengo cha miliki, serikali inakosa fedha nyingi kupitia masuala ya kodi. Hizi zinaingia kwenye mifuko ya watu. Kwa hiyo serikali kama ingefuatilia mfumo huu wa hizi kodi inazolipwa, kwa sababu 20% kwa tathmini ya kawaida ni wenye nyumba, 80% ni wapangaji. Fuatilieni.
Sasa hivi inavyofanyika tunaona tuko relaxed kwa sababu inawezekana kuna miscommunication kati ya wenye nyumba na maagent, hatujui kinachotokea, na kwa sababu anamjui kwa wapangaji, matokeo yake agent anakula hela kwa mpangaji, anakula hela kwa mnunuzi, anakula hela kwa muuzaji, anakula hela kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo kunakuwa na soko liko unregulated.
Wizara haihitaji kumtenga mtu yote ambaye sasa hivi anajishughulisha na shughuli za real estate. Sio nia yake. Nia ni kuweza kuweka utaratibu mzuri ambao utaweza kuchochea weledi na ufanisi katika kufanya shughuli za real estate. La kanzidata tunalisisitizia sana kwa sababu ni kitu ambacho ni kipaumbele. Kama wajua wadau wako wako wapi, wanafanya nini na wako wangapi, inakuwa ni changamoto sana hata kufanya mipango madhubuti ya kuweza kusukuma hii sekta ya milki, hata katika mipango ya sekta yote ile. Unaweza ukafahamu wadau wako ni wangapi na jinsi gani ambavyo unaweza kwenda nao, hata ukiwahitaji kwa ajili ya kuweza kupata maoni na kuweza kufanya mawasiliano mbalimbali inakuwa ni rahisi.
Tufike sehemu sasa tuwe ni moja ya sekta inayojibeba katika uchumi wetu na tunasimama kidete tukijivunia hilo. Lakini nyinyi wadau wetu kwa kushirikiana na wizara ndio tutaweza. Peke yetu hatutaweza. Kwa hiyo msituchoke tukiwajia, tukihitaji maoni yenu katika kutengeneza sera, sheria na miongozo mbalimbali, tunaomba ushirikiano.